Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kuwaiga makafiri shubiri kwa shubiri. Abdullah ibn Mas'ud, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema qulna, tukamwambia ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, hivi Waislamu watafata mila za Kiyahudi na za Kinasara? Watafata hivyo? Mtume akamwambia faman, wao nadhani ni nani hao? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine Mtume akasema shibran bishibrin, shibran bishibrin, watawafuata hao wasiokuwa Waislamu, wataiga tabia za kikafiri, shubiri kwa shubiri, wa dhiraan bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin, hata kama hao makafiri wataingia katika shimo la kenge, tabi'tumuhum, mtawafuata. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi akasema walmuradu bishibri wa bidhiraa, kinachokusudiwa hapa kwamba shubiri na dhiraa, wa juhri dhab, na kwamba wataingia katika shimo la kenge, atamthilu bishiddati almuwafaqati lahum, kwamba Waislamu watakuwa wanafata vitendo vya kikafiri kama ilivyo. Waislamu wenzangu, sikilizeni, chukueni mfano kwa haya aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaume wengi hivi sasa mnavaa pete kwenye vidole gumba, kakwambieni nani? Mpaka misikitini humu mmo, kila mmoja angalie, simwangalie mwenzio. Unavaa pete, mtoto wa kiume unavaa pete hapa kidole gumba. Who are you? What do you mean? Mtoto wa kiume unavaa pete kidole shahada, mwanaume wewe. Hivi Waislamu akili inafanya kazi? Hebu jitambueni. Mtoto wa kiume unavaa mkufu, mwanaume unakuwa unavaa hereni, mwanaume unavaa hereni, we demu. Mwanaume unavaa kipini, unatoboa hapa kipini, unatoga pua, we demu. Ni shosti hanif, kufanya vitendo vya kike na vya kike, wewe ni dayuth. Haya nakuambieni haya from my heart, sikogopi wewe. Kwani wewe nikuogopi wewe ni nani? Umenileta duniani. Mtoto wa kiume wa Kiislamu jitambueni. Subhanallah, subhanallah. Mtoto wa kiume, haya yote wazungu wana mila zao na wana desturi zao. Mila na desturi ya Wafursi, wazungu wa asili, mama anapokufa akaacha mapambo yake, anayetakiwa kurithi bangili na hereni mtoto wake wa kiume. Waislamu wenzangu, watoto wa kiume popote pale mlipo duniani, mpaka katika European country, huu ni udayuth, ni uhanithi, kwa sababu unapofanya vitendo vya kike wewe mwanamume ni dayuth, hanithi. Acheni mchezo huo. Mwanaume anakuwa anavaa bangili, bangili, unavaa shanga. Watu wa Kigoma wao wanasema ibinigi, ibinigi, anavaa ushanga. Astaghfirullah alazim. Na hii ndiyo mila ambayo tumewafuata hawa, mila tumewafuata hawa. Juzi umepita mwaka mpya, Waislamu, mwaka mpya unawahusu wapi? Una wenyewe. Mwaka mpya unakuhusu nini wewe? 2024 sio yako, sio yako, ina wenyewe. Lakini Waislamu hawaelewi. Na haya ninayoyazungumza na uhakika kwenye mitandao, mtamind na mtacomment, mtatukana, tukaneni mpaka mfe. Lakini huu ni udayuth, acheni ushenzi huo, tabia mbaya, Mtume hapendi. Imepelekea mpaka Waislamu mnavaa nguo mbaya. Ngoja nikuambieni, wanaume wengi hivi sasa mnaswali uchi kwa sababu mnavaa vitisheti vifupi, mnavaa vimodo, chini imebana, nyuma imebana, hapa imebana, t-shirt.
Because unataka kuonyesha your muscles. Hata ukionyesha your muscles, what is the next? Unakwenda wapi wewe? We ni maiti tu na utaoza. Unavaa nguo za kisasa uonekane we ni wa kisasa. Huo ni ushamba mwanangu, akhera we mshamba. Ukivaa jeje unaonekana babu. Bora uwe babu, Allah akupende. Vaa jeje, vaa nguo ya stara. Waislamu wengi mnapokwenda rukuu, viuno vyenu vinabakia wazi. Mwisho jana nimeswali msikiti mmoja Kariakoo, alasiri na dhuhuri na maghrib. Mshikaji mmoja bonge la mtu anakwenda rukuu, t-shirt ikapanda na singlet ikapanda, ikabakia boxer, na boxer ni ya rangi ya kijivu, inavyoelekea ina muda mwingi haijafuliwa. Waislamu, huu ni ushenzi. Mwanaume unaonyeshaje chupi mbele ya watu? Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume gani unaonyesha chupi? Halafu tukufanye nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaonyesha wenzako huku nyuma mpaka machimbo ya Tanzanite. Unaonyesha huku chini kwenye machimbo ya kokoto. Wanaume, jitambueni. Waislamu wenzangu, akipandisha suruali kachukua kidole hiki anajipiga kwa huku nyuma chwap. Watoto wote wa kiume kila siku mnajipiga kidole gumba nyuma, na uhakika haya mambo hayatakupendezeni. Wewe sihitaji unipende wewe, hujaniumba. Aliyeniumba ni Allah alladhi khalaqa samawati wal ard. Hii ni hatari. Waislamu wenzangu, katika shurutu sala, sharti za swala, sharti za swala ili swala yako ikubaliwe, kwanza alislam, uwe Muislamu, uwe Muislamu. Kwa mfano akaingia mchezaji wa mpira, nikuwatajia mfano mnanielewa haraka sana, ama mtu wa hip hop sio Muislamu, ana viewers wengi, ana comment nyingi, ni star na avae kanzu na kofia kama hivi, lakini midhali sio Muislamu, swala yake haikubaliwi. Sharti ya kwanza ya kubalika swala ni Muislamu. Sharti ya pili atamyiz, kuweza kumaizi kwamba huu ni moto, huu sio moto. Sharti ya tatu ni akili, kuwa na akili timamu, kuwa na akili timamu. Hiyo ni sharti ya tatu. Sharti ya nne, alilmu bidukhuli alwaqt, ni kujua kwamba sasa huu ni wakati wa dhuhuri, huu ni wakati wa alasiri, huu ni wakati wa maghrib, huu ni wakati wa isha, huu ni wakati wa alfajiri, huu wakati ni wa salati aljumaa. Sharti ya tano, istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Na ndio maana watu wote Waislamu wote duniani tunaelekea huko. Sharti ya sita, satru alaura, kustiri utupu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.